Yeye ndio anachelewesha kuunda IEBC. Nyinyi muende muondoe kesi yenu kwa koti, mupeane nafasi rais atekeleze wajibu yake. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu, na nikigulizia, alafu nimuite mwenzangu spika wa bunge. Pia rais wa Jamhuri ya Kenya anafikiria sana masilahi ya wamama katika taifa letu na usalama wa wamama katika Kenya hii nzima. Na kumekuwa na mvurugano na mambo mengi, watu wanasema oh, hii wanaenda kwa kanisa wanapindua, inaonekana kama serikali ndio inapiga wamama. Mheshimiwa Rais ameteua tume ikiongozwa na mzaliwa mmoja wa hapa, mama ambaye anaitwa Nancy Barasa, kusimamia tume ya gender based violence Kenya nzima, kuangalia ni wakina nani wanasumbua wamama na kuleta fujo, ili watusaidie kuunda sheria ambayo itahakikisha kwamba usalama wa wakina mama utakuwa thabiti hata zaidi. Haya ni mambo mazito mazito ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya anatekeleza. Kwa hivyo, ndugu na dada na Wakenya ambao mnatusikiza, it looks easy kwamba mpira ni rahisi ukiwa wewe ni spectator hapo kando. Ingia kwa kiwanja ndio ujue hata huwezi kimbia hata kidogo. Hata juzi spika atasema akiwa hapa, wakati walikuwa na michezo ya East African Community kule Mombasa, mataifa zote za EAC zikakuja hapa, wakasema wanataka mbio ya 100 meters. Rais pale, huyu spika pale na maspika kutoka bunge zingine. Walipotumiwa mbio, huyu spika hakumaliza. Atatuambia ni nani alishinda, lakini yule alishinda ni bahati tu sikuwa hapo. Kwa hivyo, ndugu na dada wa Kapkugo, tuko pamoja. Kenya ni moja, tutasimama imara. Tunataka Kenya ambayo ni moja na taifa ambayo ni bora. Na mimi nasema tuombe kabisa mambo yetu ya kitaifa yaende vizuri na tuwe na amani katika taifa letu. Rais wetu pia ana jukumu nyingi za kulinda Afrika nzima. Yeye ndio champion wa kuleta mabadiliko katika African Union. Yeye ndio pia chairman wa East African Community. Yeye ndio pia anahakikisha kwamba mambo ya uhusiano unakuja kwa nchi jirani ambazo ziko hapa. Kwa hivyo ana jukumu nyingi, na sisi wote tumuunge mkono kama Wakenya wazalendo, tuende mbele. Sasa Bwana Spika wa Bunge, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kuja utuambie ni nani alishinda. Asante.
Yes, ndugu. Asante sana.